Peace energy people. Meditation hii ni ya kufuatilia uwepo wa uhai katika nafsi zetu. Tafuta sehemu iliyotulia, isiyo na kelele, isiyo na watu, na ukae katika mkao wako pendwa. Ruhusu mwili wako utulie. Ruhusu mwili wako relax. Unaweza ukakaa kwenye kiti, ukakaa chini, ama sehemu yoyote, hata ukiwa kwenye gari yako. Ruhusu mwili wako utulie, na kisha yafumbe macho yako taratibu, na rudisha ufahamu wako wa mawazo pale ulipokaa. Hapo ulipokaa, yarudishe mawazo kutoka kwenye kazi, yalete vile ulivyokaa na vitu vilivyokuzunguka hapo kwenye mkao wako. Yarudishe mawazo kutoka nyumbani ama kwenye mabishano au mazungumzo yoyote yaliyokuwa yanaendelea. Yarudishe hayo mawazo kwenye mazingira hayo uliyokaa. Ifanye akili yako irudi karibu na hapo ulipokaa. Unaweza ukahisi ulipokaa pana vitu vidogo vidogo vimekuzunguka, ama kuna nishati, there's energy circulating around you. Kuna nishati na kuzunguka, na hatimaye ukarudisha mawazo karibu na mwili wako. Your thoughts are in your body and around your body. Tulia hapo, sikiliza mwili wako jinsi ulivyokaa kwa kutumia jicho la ndani la fikra zako. Anza kuona mwili wako kwa nje, kuona vidole vya miguu kwa nje, kwa kutumia jicho la fikra yako, sio macho ya nyama, kwa maana yamefumba, ila kwa kutumia jicho la akili yako ndani. Ona unyayo wa miguu, hisi uwepo wa viungo mbalimbali vya miguu yako kama mifupa, ngozi, hadi ukifika kwenye magoti. Ifanye akili yako itembee ndani ya mapaja na nje ya mapaja yako. Hisi mitetemo mbalimbali, hisi energy, nishati mbalimbali. Just feel your legs from your toes to your thighs. Huo ni mwili wako wa chini. Tambua nguo uliyoivaa kwenye miguu hadi mapaja. Kuwa sehemu mojawapo ya hisia za miguu. Kwa kutumia jicho lako la ndani, pandisha Akili kuja kwenye mbavu na tumbo. Ruhusu tumbo lilegee. Relax your belly. Ruhusu mbavu zitembee kwa maana ya kutanuka na kusinyaa kutokana na pumzi. Allow your ribs to expand and to shrink back. Just keep following your body sensations and feelings and vibration. Kisikiliza mbavu kwa juu hadi kwenye mabega. Feel your body. This is your temple. Umefika juu kwenye mabega. Relax mabega. Take your time. Kuhisi mabega yako na mikono yako hadi vidole. They need you to relax them. They need your attention. They need your attention. Sikiliza moyo wako katikati ya kifua. Moyo wako unahitaji attention. Na hii attention ndio umekaa hapo kwenye meditation kuifanya. Sikiliza mapigo ya moyo sehemu mbalimbali ya mwili kama ishara ya uhai, ishara ya uwepo wa mirindimo na misukumo ya uhai kwenda sehemu mbalimbali kubwa na ndogo za mwili wako, na hatimaye kutengeneza uhai wa cells, wa tissues, wa viungo vikubwa na vidogo. Just feel life. Leta akili yako juu kwenye uso and relax there kwenye uso. Ruhusu uso wako relax. Ruhusu kama tabasamu la uso wako lijitokeze kuanzia ndani. Nuru yako ijitokeze kuanzia ndani. Lainisha kila misuli ya uso na mifupa yote ya uso. Naleta akili yako ama jicho lako la ndani la akili kwenye pua yako. Hapo na kuomba usihamishe mawazo, yabakishe kwenye pumzi ya uhai. Uhai wako ndio uliopo katika pumzi yako sasa, na uhai wako ndio thamani kubwa, ndio uwepo pekee, ndio maarifa, na vyote vinatokea sasa hivi kwenye mirija ya pua lako. Uhai upo kwenye pumzi inayoingia kwenye mirija ya pua yako. Ni kipi chenye thamani zaidi ya uhai uliopo sasa kwenye pua lako? Uhai uliopo ndani ndani ya hewa ingiayo na kutokayo, aidha kwenye tundu moja ama jingine, ama labda kwenye tundu zote mbili za pua lako. Labda pumzi yako Inakuwa fupi, labda inakuwa ndefu, labda inakuwa nyembamba pumzi, ama inakuwa pana. Usihamishe mawazo kutoka kwenye tundu na mirija ya pua zako. Hata yakija mawazo mazuri, irudisha akili yako kwenye tundu na mirija ya hewa. Endelea kurudisha ufahamu wako kwenye hewa ipitayo na kuzunguka kwenye mirija na tundu ya pua lako. Ukipata mawazo ama kumbukumbu ya jambo na mipango yako iliyopita ama inayokuja, usifuatilie hiyo mipango, kwa maana sio uhai. Uhai upo sasa hapa kwenye hii pumzi, na ndiyo baadaye hiyo mipango ifanyiwe kazi. Lazima uhai uliopo sasa upe ufahamu wako. Leo nataka tufuatilie pumzi inayoingia tundani, yaani pumzi inayoingia ndani ni uhai uingiao ndani. Hii nishati inayoingia ndani sasa hivi inaenda kuweka uhai kwenye viungo vyetu. Jihisi hivyo, inaingia ndani yetu kuweka uhai kwenye seli zetu. Endelea kujihisi uhai kila sehemu ya viungo, ya misuli na seli zako. Uhai unaingia. Tuiweke taa yetu ya fikra kwenye uhai uingiao tu kwa leo. Pumzi inayoingia ni baraka zinazoingia. Jihisi baraka kila sehemu ya mwili wako. Jihisi baraka kwenye viungo vyako. Endelea kufuatilia pumzi inayoingia kwa leo, ikiwa ni baraka kwenye seli zako. Endelea kufuatilia pumzi inayoingia sasa, ni baraka zinazoingia sasa kwenye kila mifumo yako. Mifumo ya hewa inapokea baraka na kupeleka kwenye mifumo ya mapafu. Mifumo ya mapafu inapeleka kwenye mifumo ya damu, mifumo ya moyo, mifumo ya chakula, mifumo ya ubongo na mifumo yote. Ni hii hewa inayoingia sasa. Hewa inayoingia sasa hivi, endelea kuifuatilia. Ndiyo nishati ya uhai, ndiyo taa ya Mungu aliye hai ndani yako. Jihisi nishati ya uhai, nishati ya nuru kila sehemu ya viungo vyako. Hii nishati inafika, inamulika, inasafisha na kurutubisha. Hii nishati ya uhai inavyoingia sasa, Ihisi inapeleka uhai kwenye kila seli, kila tishu, kila molecule, kila muscle, kila mfupa. Kwa maana uko hai sasa, ipokee nishati ya uhai sasa. Mawazo yakiondoka, mawazo ya kitangatanga yarudishe kwenye hewa ya uhai inayoingia tu kwa leo, kwa sasa, kwa sasa hivi. Endelea kuwa kwenye nuru inayoingia ndani yako. Endelea kuwa kwenye baraka inayoingia ndani yako. Endelea kufuatilia nishati ya uhai, nishati ya nuru na baraka, nishati ya uzima ingiayo sasa hivi ndani yako. Namaste.